Kanisa. Haleluya, haleluya. Katika siku ambazo huwa nazikumbuka ndani ya JCC ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 9. Siku ya tarehe 4 mwezi wa 9. Kuna vitu vilitendeka kwenye maisha yangu, kuna vitu vilitendeka kwenye maisha ya watu mbalimbali. Na nina imani katika siku nyingine ambayo itaandika historia kwenye maisha ya watu ni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambayo ni siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya kila mmoja aliyepo katika hema hili, na mimi ambaye nimesimama mbele zako Bwana, ninajikabidhi na kujiweka mikononi mwako. Ewe Roho Mtakatifu, ukaseme na yale ambayo umeyaweka ndani yangu. Sifa, utukufu na heshima katika kila jambo litakalotendeka mahali hapa, Baba, nizirudisha kwako katika Kristo Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Ijumaa mchungaji alifundisha kwa habari ya kitu imani, na mimi leo nitapita mahali hapo hapo kwenye swala la imani, na baada ya mahubiri tutaenda kumwomba Roho Mtakatifu athibitishe lile neno ambalo ameliweka ndani yetu katika somo hili la imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukianza kwa kuangalia nini maana ya hiki kitu kinachoitwa imani. Imani, imani, imani ni kitu gani? Kwa tafsiri ambayo inafahamika na wengi, ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Tafsiri ya maana ya imani inayopatikana kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Tafsiri hii inasema hivi: imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake tunapozungumza siku ya leo ya kwamba kuna maisha ya watu yanaenda kubadilishwa, ya kwamba kuna historia za watu zinaenda kubadilishwa, ya kwamba kuna majina ya watu yanaenda kubadilishwa, maana yake ndani yangu nina hakika ya kwamba ni kitu ambacho ni bayana, yani bado tu wakati wake kwa hicho kitu kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na tunapozungumza swala la imani, kuna chanzo chake. Hii imani chanzo chake ni nini? Tunapozungumza imani, imani kuna mahali ambapo imeanzia. Imani kuna mahali ambapo inatokea. Na hiki chanzo cha imani tunakipata kwenye kile kitabu cha Waebrania, no, kwenye kile kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Chanzo cha imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Na huku kusikia huja kwa neno la Kristo. Chanzo cha imani ni kusikia. Lakini huku kusikia tunapokuzungumza katika swala la imani, katika Mungu anayetenda na kufanya, ni katika neno La Kristo. Na neno la Kristo tumekuwa tukifundishana mara nyingi, tumekuwa tukihubiriana mara nyingi ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na akatuachia mamlaka na uweza wa kuweza kufanya yale aliyoyafanya na hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama neno la Kristo linasema ya kwamba tunaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya, na hiyo ndio tunaenda kuithibitisha leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini huku kusikia kuna mawanda mapana. Inaweza ikawa ni kusikia katika masikio, inaweza ikawa ni kusikia katika kuona, inaweza ikawa ni kusikia katika kugusa kama Tomaso, inaweza kuwa ni kusikia kwa namna mbalimbali, lakini ni katika namna ambavyo umepata taarifa ndani yako ya kwamba Yesu anafanya jambo moja, mbili, tatu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yamkini huyu Yesu ambaye umesikia habari zake mara nyingi, umesikia kwa watu wengine, lakini katika kusikia kwa watu wengine, leo ninakwambia ya kwamba leo itakuwa ni kwako wewe mwenyewe, na wala itakuwa sio habari ya kusikia kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini umekuwa umekisikia neno hili katika mahubiri ambayo tumekuwa tukitumia kwenye maandiko katika vitabu mbalimbali. Tumekuwa tukitumia maandiko ya Agano la Kale, tumekuwa tukitumia maandiko ya Agano Jipya, tumekuwa tukitoa shuhuda za watu mbalimbali, mtu mwenyewe mmoja mmoja, lakini katika namna ambazo kila mmoja anajua ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya, Yesu anatenda. Lakini katika namna yote umewahi kusikia kwa habari ya kwamba Yesu anafanya jambo fulani. Kwa hiyo basi leo tunathibitisha lile neno ambalo umelisikia mara nyingi ya kwamba Yesu anafanya jambo moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mama mmoja kwenye kile kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya pili, kitabu cha Yoshua sura ya pili ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Kuna mama mmoja ambaye anafahamika kama kahaba, na huyu kahaba anaitwa Rahabu. Unaweza kumtafsiri kwa jinsi ambavyo unavyoweza kumtafsiri. Unaweza ukamuona katika sura yake ya ukahaba, lakini sikia nikwambie mchana wa leo ya kwamba ndani ya huyu kahaba alikuwa amebeba kitu cha tofauti sana. Pamoja na maisha yake ya ukahaba, lakini alikuwa na ufahamu ya kwamba kuna Mungu ambaye anatembea na taifa la Israeli, na katika huyo Mungu ametenda mambo moja, mbili, tatu. Alikuwa na taarifa ambazo amezisikia kutoka mahali fulani ya kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye anawatendea wana wa Israeli katika mambo moja, mbili, tatu. Na wewe yamkini umekuwa ukisikia ya kwamba Mungu alifanya moja, mbili, tatu kwa mtu fulani, lakini ukaja wakati ambapo huyu mama Rahabu ikaja kuwa halisi kwake yeye mwenyewe. Na ukisoma habari za Rahabu, tayari anaingia kwenye ukoo wa Yesu. Unapozungumza habari ya ukoo wa Yesu, Rahabu utamkuta mahali pale. Lakini ni mama ambaye alikuwa ni kahaba, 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 ambaye ni kahaba kweli kweli. Kwa hiyo basi, haijalishi yamkini maisha yako kwa namna moja au nyingine umeishi maisha ya kutompendeza Mungu, lakini mchana wa leo kwa ile chembe ambayo ipo ndani yako ya kwamba umewahi kusikia au kuona kwamba Yesu anafanya, na itakuwa halisi katika maisha yako. Kwa haraka hebu tusome mahali hapa, kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mama, kama umefika hapo nisaidie kusoma. Yoshua sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Tasoma.
Amina.
Biblia Inasema tena, kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliwatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie hapo kwa niaba yako. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini. Hapo walioendea hapo darini ni wale wanaume wawili ambao walioenda kufanya upelelezi kwa ajili ya kuja kuvamia lile taifa. Na hapa ndipo Rahabu anaenda darini kwenda kuzungumza nao na kuambia juu ya taarifa za Mungu ambaye wanamtumikia wale wanaume wawili ya kwamba amezipata na walikanazo kwa namna moja mbili tatu. Mstari wa 9 akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori na waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangusha, mlioangamiza kabisa, mlioangamiza kabisa. Maana tumesikia jinsi Bwana ambavyo amefanya, na wewe umesikia jinsi ambavyo Bwana amefanya katika watu mbalimbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayo mambo ambayo umesikia ya kwamba Bwana amefanya kwa watu fulani, na leo ndipo Bwana anafanya kwenye maisha yako. Lakini ukiangalia hapo katika hii taifa, habari zilienea kwa watu mbalimbali, habari zilienea kwa watu mbalimbali, na hata kwa mfalme zilifika, na hata akatuma wapelelezi kwa maana ya askari kwenda kuwafuatilia wale wapelelezi mahali ambapo walienda kujificha kwa Rahabu. Kwa hiyo taarifa zilikuwa kwa watu wengi, lakini ilikuwa tofauti sana kwa Rahabu. Rahabu hakuzichukulia kawaida, Rahabu hakuzichukulia poa, kama ambavyo watu wengi wanafahamu ya kwamba Mungu anatenda, Yesu anaponya, Roho Mtakatifu bado anaishi na anafanya yaliyo makubwa nje ya fahamu zetu, lakini jinsi ambavyo wanalipokea inatofautiana mtu na mtu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja unaweza ukawa mahali hapa na ukatoka kama ulivyokuja, lakini kuna mtu ambaye amekuja mahali hapa amejituni kwa namna ya Rahabu, anasema leo katika hizi habari ambazo nimewahi kuzisikia na itakuwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo tutakapoingia wakati wa maombi, habari ya mtu wa kushoto, habari za mtu wa kulia, uliyekuja naye, uliyekuta hakuhusu. Ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Kama ambavyo Rahabu aliamua kuchukua hatari, aliamua kutake riski. Haijalishi kama mfalme ametuma maskari kuja kufanya upelelezi na upakuzi ndani ya nyumba yake, lakini yeye alikuwa tayari kuwaficha. Kwa sababu gani? Ana imani, ana uhakika ya kwamba Mungu wa hawa watu hawezi akaniacha mimi nikaangamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen.
Na ndivyo ilivyo katika maisha ya wokovu. Kuna watu ambao wanapookoka wanapitia misukosuko ya kila namna. Kuna wengine wanatengwa, kuna wengine wanafukuzwa, kuna wengine wanatukanwa. Lakini ukiwa na uhakika ya kwamba yale maamuzi yaliyochukua ya kuokoka yana maana gani na yanakupeleka wapi, Na ina umuhimu gani kwenye maisha yako? Hautaangalia kushoto, hautaangalia kulia, hautaangalia mtu yoyote, hautaangalia vitisho vya namna yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na huyu Rahabu tunazidi kumuona kama reference, kama mtu wa kuigwa. Japo kwenye jamii aliyokuwa akiishi alikuwa anaonekana mtu mwenye tabia mbaya, tabia chafu, ambaye kwa namna yoyote alikuwa anatengwa. Na hata baada ya kutoka naye kwenye zile kambi alizokuwa akikaa walitenga. Kwa nini? Kwa sababu ya sura ya nchi ambayo alikuwa nayo Rahabu. Lakini ndani yake alikuwa na kitu ambacho ni imani ya uhakika ya kila ya Mungu ambaye ni huyu tunamtumikia. Mchana wa leo anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo ya sura ya 2 mstari wa 26. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Hii imani, tunapozungumza imani ni kama kiumbe. Hii imani ni kama kiumbe. Imani inaweza ikawa hai au imani inaweza ikawa imekufa. Imani inaweza ikawa inapumua au imani ikawa imenyamaza. Imani inaweza ikawa inatembea au imani ikawa imenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu hii imani ili kusudi iweze kufanya kazi inahitaji kitu kinaitwa matendo. Kuna kitu kinaitwa matendo. Kuna kitu kinaitwa matendo. Na unapokuwa na pikipiki au gari nzuri kabisa, mpya kabisa, usipoweka mafuta na ukawasha ikaanza kwenda, itakuwa ni kama pambo.
Amina.
Itakuwa ni afadhali mwenye baskeli anaweza akakaa na akanyonga na akatembea. Lakini wewe unaweza kuwa na imani ya kwamba Mungu yupo, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani yangu, lakini kama hauyaweki kwenye matendo ni kazi bure. Ni sawa mtu ambaye hajaokoka kwa mtaani anaendelea na maisha yake mengine. Sasa mchana wa leo tunaanza kuiweka kwenye matendo. Mchana wa leo tunaanza kuiweka kwenye matendo. Kwa maana hii imani ambayo tumekuwa tukihubiri, tukisema na kufundishana mara nyingi, tusipoweka kwenye matendo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo mchana wa leo tunaanza kuingiza kwenye matendo katika sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mimi niko tayari kwa ajili ya hilo. Na mimi niko tayari kwa ajili ya hilo mchana wa leo.
Amen.
Na mimi niko tayari kwa hilo mchana wa leo.
Amina.
Sasa inategemea na utayari wako wewe ambaye unataka Bwana afanye jambo. Hebu tusome hapo Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26.
Ndio.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama ambavyo mwili pasipo roho umekufa, na ndivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa.
Amina.
Kama tunaamini ya kwamba tukiweka mkono juu ya mtu mwenye pepo, pepo anapiga kelele na kutoka.
Amina.
Si tunajua inawezekana eh?
Amen.
Yule yule Roho Mtakatifu ambaye anaifanya pepo aliyeko ndani ya mtu atoke, na ndio huyo huyo Mungu au Mungu katika roho anaweza kufanya mtu ambaye hata kama kizazi ndani ya tumbo kimetoka kwa operation kikarudi tena, kikapandwa kipya.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Roho ambaye tunamtumia kuweka mikono juu ya mtu mwenye pepo na akatoka, na ndiye huyo huyo anaweza kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako ambalo ikabaki ni historia.
Amina.
Huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye akiingia ndani yako anafanya ambayo tumekuwa tukiona mara nyingi, na ndio huyo huyo anaweza kaingia kwenye mwili wako na akafanya ule ugonjwa ambao umekuwa umesema kwamba huu mimi ni mgonjwa fulani, yaani mimi ni mgonjwa fulani, ikawa ni historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na leo inaenda kuwa. Na tukiangalia ile Yakobo mstari wa 25, tukirudi mstari wa 25, tunamkuta huyu mama Rahabu.
25 unasemaje hapo?
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule uhakika aliokuwa nao Rahabu juu ya huyu Mungu wa hawa wapelelezi, ndiyo alichukua hatua ya kuweza kuwaficha, akijua kwamba huyu Mungu mimi hawezi akaniacha. Hakukaa na kubweteka tu kwamba aisee Mungu hawa jamani kiboko, Mungu hawa aisee ni balaa. Alichukua hatua ule ubalaa wake na yeye uweze kuingia kwenye maisha yake.
Amina.
Na sisi leo yule Mungu ambaye tunakuwa tukimhubiri wa Elia, wa Elisha, wa Paulo, wa nani, na leo athibitike hapa JCC.
Amina.
Kama ni Mungu mwingine ifahamike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia tukiangalia Waebrania 11:31. Waebrania 11:31 tunamuona tena huyu Rahabu akitumika kama reference. Waebrania 11:31 hajafika.
Nitasoma.
Ndio?
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
Haleluya. Tunazidi kumwangalia huyu mama ambaye kwenye jamii alionekana hafai, kwenye jamii alionekana ni kahaba, hana maana, lakini kwa matendo yake ya imani ya kuchukua hatua juu ya kuwahifadhi hawa wapelelezi wawili ilimchukulia credit, na hatimaye akaokoka yeye pamoja na ndugu zake. Ukifuatia habari yake, yeye pamoja na ndugu zake kupitia imani, kupitia imani, kupitia uhakika aliyokuwa nao juu ya yule Mungu, na akachukua hatua, na akachukua hatua. Na ndipo hapo tunaona ya kwamba imani juu ya Rahabu inakuwa na matokeo. Lakini pia tukiangalia mtu mmoja, Petro, kati ya mambo ambayo aliwahi kuthubutu ni kutembea kwenye maji, ni kutembea kwenye maji. Lakini kutembea kwenye maji, kwanza kuna neno alilipata, na alilipata kwa mtu ambaye anatembea kwenye maji kama yeye. Baada ya kumwona Yesu akitembea kwenye maji, na ndani ya kile chombo alichokuwa kinapewa kwa kina Petro na wenzie, tukaona mabishano ya kwamba huyo ni Yesu, wengine wanasema huyu ni mzimu, mara wengine wanasema hiki ni kivuli. Lakini Petro akasema kama huyu ni Yesu kweli, mimi lazima nichukue hatua. Kama ni Yesu ninayemjua, lazima nichukue hatua. Na akamwambia, kama wewe ni Yesu kweli, hebu niambie na mimi nije, kama ambavyo wewe unapotembea kwenye maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia njoo. Petro akachukua hatua.
Yes.
Petro akathubutu. Petro akathubutu. Watu wengi hatutaki kuthubutu. Watu wengi hatutaki kuthubutu. Kwa hiyo leo, kuanzia uthubutu wa leo, uchukue na hiyo sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mathayo 14. Mathayo 14 mstari wa 28 mpaka 31. Mathayo 14 28 mpaka 31.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Wewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio ipo sana kwenye maisha yetu. Na hii ndio ipo sana kwenye maisha yetu. Na kimjazacho mtu ndicho kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Na ukitaka kujua, watu wengi wamekuwa wakisema Bwana anaweza, Yesu anatenda, lakini inatoka mdomoni. Inatoka mdomoni, haitoki moyoni. Na imani haikai mdomoni, imani inakaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, maisha si magumu? Maisha si magumu? Eh? Maisha si magumu jamani? Maisha ni magumu eh? Maisha ni magumu kweli kweli. Na wala Yesu hawezi akafanya chochote kwenye maisha yetu magumu. Eh? Hawezi kufanya.
Anaweza.
Anaweza eh?
Na amefanya.
Anaweza eh? Lakini ni wapendwa wangapi ambao vinywani mwao wamekaa na ukiri wa kwamba maisha ni magumu? Ni Wakristo wangapi ambao wamekaa na maneno ya ukiri ya kwamba maisha ni magumu? Mimi kwenye maisha yangu sitakaa niseme maisha ni magumu, na wala hutanisikia ninasema maisha ni magumu, kwa sababu ninajua kuna ninayemtumikia ya kwamba hakuna ambalo linashindikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maisha ni kusudi yasiyo magumu. Unayeamini ya kwamba maisha sio magumu, unatakiwa uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanasema maisha ni magumu, toka asubuhi umelala mpaka jioni, ukitoka hapo umeenda kijiweni kunywa kahawa na kupiga story. Maisha kwa nini sio magumu? Unataka Mungu afanye nini sasa? Bwana anasema atabariki kazi ya mikono yako. Ni kazi gani unaofanya? Hutaki kufanya kazi, unasema maisha ni magumu, acha endelee kuwa magumu. Bwana anasema atabariki kazi ya mikono yako. Hatua ya imani ya wewe kutenda ni kwenda kufanya kitu.
Amen.
Kupitia hicho kitu na Bwana ataenda kufanya na kuzidisha.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama ambaye ni Mkristo wa JCC, ukisema maisha ni magumu nitakushangaa. Ukikiri maisha ni magumu, maana yake umekiri ya kwamba Yesu wako hatoshi na wala hawezi.
Amina.
Na hapa ninaomba nielewe, sina maana kwamba hautapitia kashikashi zile mbili tatu hapa na pale na nini. Hizo ni za kawaida kwenye maisha, na hata wanafunzi wa Yesu walipitia, na hata Yesu mwenyewe alipitia, lakini ndani yake hapakuwa na ukiri wa ugumu.
Amina.
Yote yanawezekana kwake yeye.
Amen.
Sasa wewe kama unachokiamini kwamba Yesu anaweza yote, ni jambo gani ambalo unafeli sasa? Tunafeli kwenye matendo, na kufeli kwetu kwenye matendo ni kwa sababu hakuna imani ile ya kutoka ndani. Ndio maana mchungaji siku amefundisha habari ya imani hapa, alimweka Besi pale na mama akamwambia ruka. Besi aliruka. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni mama yake hajawahi kumwangusha.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tunashindwa kuthubutu kufanya vitu kwa sababu Mungu wetu hatuna imani naye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashindwa kuombea wagonjwa kwa sababu tunajua kwamba wagonjwa watapona. Lakini anayeponya wagonjwa ni nani?
Yes.
Sasa wewe asipopona wewe inakuhusu nini? Bwana ndiye anayeponya. Kwa nini? Kwa sababu hauna uhakika ya kwamba huyo Yesu wako atafanya, na yeye anakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunataka tuthibitishe ya kwamba yanawezekana yote kwa yeye aaminie, na sisi tunaamini ya kwamba kila kitu ambacho ni kigumu kwenye maisha yetu leo kinaenda kuandika historia ya kwamba kilikuwagepo, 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 kilikuwagepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia na Petro alianza vizuri, lakini kwa kasi yake wakati anaanza alikuwa amemtazama Yesu, aliyempatia neno la kwamba njoo, amempatia uhakika, na ndio maana alipokanyaga kwenye maji, zile sheria zote za kuzama na nini na nini na nini, wafizikia wakina mchungaji Chuku wanazijua kwamba huwezi wewe mtu mzima hivi sio boy ukakanyaga kwenye maji ukakanyaga, haiwezekani. Hii haiwezekani. Lakini iliwezekana kwa nini? Kwa sababu Petro amepata maelekezo juu ya huyo Yesu. Na sisi tunasema ya kwamba chochote kile ambacho madaktari wamesema, watu wamesema.
Kubadilisha, tunaenda kubadilisha, tunaenda kubadilishwa. Haleluya! Kinaenda kubadilishwa, kinaenda kubadilishwa. Lakini Petro baada ya kuanza kupiga hatua alipoteza focus. Ule uelekeo wake wa yule alimwambia kutembea, akatazama pembeni, akaangalia matatizo, akaangalia upepo, akaangalia shida. Na wewe ndivyo hivyo ambapo inafika mahali unaangalia na kusikiza maneno ya watu waliosema kelele za kwamba hawezi, unazipatia kipaumbele sana. Ukija kanisani hapa ukihubiriwa kwamba Yesu anaweza, Yesu anafanya, Yesu anatenda, hakuna iliyoshindikana, unajaa imani, unapata uhakika. Ukienda mtaani unakutana na mashosti, unakutana na washikaji, unakutana na maneno mengine ya kukata tamaa, maisha ni magumu, hii haiwezekani, hii imerudi, unasema ila kweli kusali kusali, lakini kwenye hili, kwenye hili. Na ndivyo hivyo Petro. Petro alipoteza uelekeo na akaanza kutazama upepo. Na ndivyo hivyo sisi kwenye maisha yetu tumeanza kutazama upepo, na ndio maana hayo mambo yanabaki ni historia tu, ni simulizi ambayo mambo ambayo hayatokei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kama tunataka tuone matokeo kuanzia leo na kuendelea, maneno yote au katika tamaa kwenye masikio yetu, funga breki kabisa, yani weka pembeni. Kama una uwezo wa kuchuja, ukiona mtu anaongea mambo ambayo ni hasi, toka nenda pengine, mkimbie kabisa. Kwa sababu nini? Anafyonza ile imani ambayo iko ndani yako, na hatimaye anaanza kuambukiza upepo wa kuweza kuvuruga ile direction ambayo tayari unaanza kuanza nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nina imani wangapi wanandoa humu tumo? Wanandoa tumo? Maneno yaliyoko mtaani ya kwamba ndoa ni ndoano, uongo kweli? Ndoa ni ndoano, uongo kweli? Lakini mimi nasema ya kwamba kwa mtu aliyeokoka hakuna cha ndoa ndoano, hakuna cha ndoa ndoano, hakuna cha ndoa ndoano.
Hakuna.
Inawezekana kuwa na ndoa yenye upendo na amani na ikawa mfano kwenye jamii.
Amen.
Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Kama inawezekana, kamatilia hiyo hiyo inawezekana. Kamatilia hiyo hiyo inawezekana. Na hata kama unafika nyumbani, baba anakuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa kanisani, anakutandika kofi la kwanza, kofi la pili, mtama chini. Ukiamuka kichwani mwako focus ya kwamba hii ndoa kuibadilisha kuwa yenye upendo na amani, haya makofi na magomvi ikawa historia, inawezekana. Na isipotee kichwani mwako, na isipotee kichwani mwako, na isipotee kichwani mwako.
Amina. Amen.
Watoto walioshindikana, watoto ambao wamekuwa makubuu, haijalishi wanakunywa madawa ya kulevya, unavuta bangi, unafanya nini, ndani yako kuwa na imani ya kwamba ipo siku hata kama mimi mzazi nimekufa, hawa watoto watakaa sawa, hawa watoto watakaa sawa.
Yes. Amen.
Hata kama unaona unaanza kupinda pinda, ndani yako focus yako isipinde, isipinde. Na hata kama ni mzazi unafika mahali unachukia, unakasirika, unasema maneno yenye hasira, ukikaa tubu na ukisema Mungu, kama Israeli walipokuwa wakifanya, na mimi leo nimejua, ninatubu ya kwamba wewe Bwana hujawahi kushindwa jambo.
Amina.
Watoto wangu unaweza kuwafanya wakawa vyombo vizuri vya madhabahuni vya kutumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa basi, kazi kuu ya imani tunakwenda kumalizia. Kazi kuu ya imani, kazi kuu ya imani ni kufungua mambo yote yaliyo magumu. Ni kufungua mambo yote yaliyo magumu. Na kusema yote namaanisha yani yote. Si unanielewa? Yaani naposema yote namaanisha kwamba yote. Hivi unayajua yote? Yote unayajua yote? Hata lile ambalo una hadi kichwani mwako linakuja, linagonga kwamba na hili na hili, yaani na hilo hilo linawezekana.
Amen.
Marko 9:23. Marko 9:23. Marko 9:23. Inasemaje? Marko 9:23, tuko tunamalizia. Marko 9:23, maandiko yanasema, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Yote yanawezekana kwake yeye aminie. Na hata kama ndani yako kuna kitu kimekaa kwa muda mrefu, kimekaa kimejenga makazi, kimekaa kimekuwa sugu, ya kwamba hili jambo ni sehemu ya maisha yangu. Leo ninakwambia ya kwamba huo ufahamu, hizo taarifa leo ukazifute. Leo ukazifute ya kwamba yote yanawezekana kwake yeye aminie. Yesu anachotaka ni wewe tu kuamini ya kwamba hakuna jambo lolote linaloshindikana. Na hata kama jamii inasemaje, mawifi wanasemaje, jamii inasemaje, mimi nafahamikaje, lakini yote yanawezekana kwako wewe ukiamini. Na kama unaamini ya kwamba hakuna jambo linalowezekana linaloshindikana kwa maisha yako, simama kwa miguu yako miwili hapo ulipo. Praise. Niwaombe praise na mabiti ya kuabudu. Yamkini kwenye maisha yako kuna jambo ambalo lilishakuwa ni sehemu ya maisha yako, yaani ndio lishakuwa la kwako. Mchana wa leo inaenda kuandikwa historia. Mchana wa leo inaenda kuandikwa historia. Mchana wa leo inaenda kuandikwa historia nyingine. Yamkini familia yako wameshakuchukulia wewe ndio wa hivyo. Jamii imekuchukulia kwamba wewe ndio wa hivyo, kwamba hata kununua baskeli kwenye ukoo wenu ni shida.
Yes.
Swala la kusikia harusi au ndoa kwenye ukoo wenu ni tatizo.
Kama praise wachache tu.
Yaani kuna ugonjwa fulani kwenye mwili wako, yaani dunia nzima inafahamika. Leo ninakwambia inaenda kuandikwa historia. Na kama unaamini ndani yako, Bwana yuko tayari kutenda kwa ajili yako. Bwana yuko tayari kutenda kwa ajili yako. Anza kuandaa moyo wako, andaa moyo wako kwa kutengeneza uhakika wa jambo linaloenda kutokea siku ya leo kwenye maisha yako. Anza kuandaa moyo wako kwa kutengeneza imani kwa maana ya uhakika wa jambo ambalo Yesu anaenda kutenda kwenye maisha yako siku ya leo.
Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Twakuabudu Yahweh, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, Funika macho yako, unaweza ukainua mikono yako juu. Usimwangalie jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu, kutana na maisha yangu. Mwambie kutana na maisha yangu Bwana Yesu. Yes. Unastahili.